Ili uweze kujiajiri, kuna aina 5 za nyenzo ambazo unaweza kuchagua mmojawapo, au unaweza ukachukua zote, au unaweza ukachagua mbili au zaidi, ili kuweza kukusaidia katika hiyo ajira ambayo umeamua wewe kuweza kujiajiri wewe kama wewe, ili kuweza kufanikiwa na kuweza kufika mbali zaidi katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni vizuri sana uweze kujua au aina au nyenzo ambayo ni muhimu sana ni taaluma yako, your professional. Kwa hiyo ukitambua kwamba taaluma yako ni ipi baada ya kuwa umesoma, kwa hiyo sasa baada ya kusoma na ukamaliza ukapata cheti, basi kwa kupitia taaluma hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata kipato. Utatumia hiyo taaluma yako kwenda kuajiriwa au kujiajiri ili uweze kufanikiwa na uweze kupata pesa. Kwa hiyo watu wengi sana, labda pengine kwa mfano umesomea ualimu, baada ya kusomea ualimu umeenda kujitolea, baada ya kujitolea ukaona kwamba hawakuthamini, hawakupi hela, baada ya hapo sasa unaamua kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa unaanza, labda pengine utaanzisha kama ni shule ya awali au utaanzisha tuition au utaanzisha chochote ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo sasa watu wengi wanakuwa wanafanya hivyo na maisha yanaenda mbele. Kwa hiyo kwa kupitia taaluma yako unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe na ukafika mbali zaidi katika maisha yako. Lakini jambo la pili ni uzoefu, experience. Unaweza ukawa na uzoefu wako wewe mwenyewe binafsi na ukakusaidia kuweza kufika mbali katika maisha yako. Uzoefu ulionao ni chanzo cha wewe kufika mbali, chanzo cha wewe kupata kazi, ni chanzo cha wewe kuendeleza maisha yako. Uzoefu huo utakusaidia wewe kuweza kufika mbali. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba kwenye huo uzoefu jiweke wewe ni the best. Yaani tengeneza mazingira ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuwa the best. Yaani ufanye kazi kwa ubora, tafuta maarifa zaidi, uwe mtu wa tofauti na wengine ambao wewe unawaona. Lakini jambo lingine ni kwamba mtandao wako, network. Mtandao wako ni jambo ambalo litakusaidia wewe kuweza kujiajiri. Your network is your net worth. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua kwamba kiwango chako cha kufanikiwa hasa kifedha kinatokana na aina ya watu ambao unakuwa nao katika mawasiliano, lakini pia unakuwa unazungumza nao. Kabla hujajiajiri ni vizuri uweze kutambua kwamba kuna aina gani ya marafiki na watu ambao unazungumza nao. Baada ya kutambua aina ya watu ambao upo nao kwenye simu yako, kwenye mtandao wako, basi utaweza sasa kutambua watu gani ambao ni wa muhimu kwako wewe. Ni vizuri uweze kutambua watu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Ukishawatambua basi sasa hapo utaweza kujiuliza sasa, je, wana fursa gani ambayo inaendana na wewe? Wana fursa gani ambayo ni ya muhimu kwako? Watakusaidia, watakuelekeza, watakusaidia ili na wewe uweze kufika mbali. Kwa hiyo hawa ukishawajua basi ni vizuri uweze kuambatana nao. Lakini pia ni vizuri pia uweze kujua kwamba watu gani ni wa aina gani ambao unawahitaji ili ujijengee fursa ambayo unahitaji kuweza kujiajiri hapo baadaye kabisa. Waorodheshe majina yao. Baada ya hapo sasa ukishaorodhesha, orodhesha maswali muhimu. Maswali haya yatakusaidia wewe kuweza kuwauliza hawa watu ambao upo nao ili sasa na wewe uweze kufika mbali na uweze kujifunza kupitia wao. Lakini jambo la nne ni kipaji chako, talent. Ni uwezo wa kipekee ambao umepewa na Mungu mwenyewe kuweza kufanya jambo fulani kwa upekee kabisa na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kafanya zaidi yako. Kwa hiyo kwa kupitia kipaji hicho wewe unaweza kujiajiri na ukafika mbali zaidi. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo unaweza kulifanya ni kuweza kuchochea hicho kipaji chako. Lakini kabla ya wewe Wewe kuweza kukichochea kipaji, endelea kuwa busy, tafuta maarifa, tafuta kuwa bora, lakini usipende kutambulika kwa wakati huo kwanza. Usipende kutambulika kwa wakati huo. Jambo la kwanza ambalo ni vizuri uweze kulijua kabisa, gundua kipaji chako. Lakini ukishagundua, si kila mtu ambaye anajua kipaji chako. Kwa hiyo ni wewe pekee ambaye utagundua kipaji chako. Baada ya kugundua hicho kipaji chako, basi unaweza kukinoa hicho kipaji chako. Utakinoaje? Utakinoa kwa kufanya uwekezaji. Tafuta maarifa, tafuta watu ambao ni wazoefu, lakini pia watu ambao wana kipaji kama cha kwako. Ukishawatafuta watu hawa, basi utakuwa unajifunza kwa kupitia hawa, na wewe utaweza kuongeza maarifa na uwezo zaidi. Kumbuka kwamba kipaji chako wewe, it's your private investment that we announce your public. Kwa hiyo sasa kipaji chako wewe kitakusaidia wewe kuweza kuonekana mbele watu, ila sasa epuka kujitokeza mapema kabla ya wakati husika. Lakini pia avoid premature exposure. Kwa hiyo sasa epuka kujitambulisha kabla ya wakati. Jambo lingine ni kwamba onesha kipaji chako kwa watu baada ya kujua kwamba wewe una kipaji gani. Baada hapo sasa utaweza kukionesha kwa watu. Lengo sio kusema kwamba unatafuta pesa, hapana. Lengo ni kutaka kujulikana tu, watu wakujue tu basi. Baada hapo sasa unaendelea kukichochea kipaji hicho na unatafuta maarifa zaidi na kuwa bora zaidi. Lakini pia unaweza ukatenga muda wa kipekee kabisa kuendelea kukuza hicho kipaji chako ukiwa peke yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba unachokipenda ni kipi? Kitu gani ambacho unakipenda? Your passion. Kitu gani ambacho unakipenda? Kwa hiyo sasa kama kuna kazi au kuna kitu ambacho unakipenda, ni kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kupata kipato, uweze kuwa na kazi ambayo itakusaidia baadaye kukuza uchumi wako na kuendelea mbele zaidi katika maisha yako. Labda pengine kama ni biashara au kama kuna kazi fulani ambayo unaipenda, basi kazi hiyo itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kupata pesa. Kwa mfano labda pengine, kwa mfano unapenda watoto. Kwa hiyo kama unapenda watoto, hicho ni kitu ambacho unakipenda, it's your passion. Kwa hiyo kama unapenda watoto, unaweza ukachagua baadhi ya kazi, labda pengine utaanzisha shule ya nursery, au utaanzisha labda pengine utakuwa unapika uji wa lishe, au utakuwa unauza nguo za watoto, au utakuwa unaanzisha michezo ya watoto na vitu vingine ambavyo watoto wanapenda, ili sasa kuweza kujiajiri wewe kama wewe. Jambo hili litakusaidia wewe kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Usifiche kipaji chako, usifiche kipaji chako. Gundua kipaji chako, tambua kipaji chako ili uweze kujiajiri katika maisha yako. Tambua kwamba Mungu kila mtu amempatia uwezo na maarifa na kipaji. Kwa hiyo kila binadamu, kila mtu ana kipaji. Tulia tu, tambua kipaji chako, na ukishatambua kile kipaji, basi kitakusaidia kuweza kujiajiri na kuweza kufika mbali zaidi katika maisha yako.
Tambua kwamba watu ambao unawaona wamefanikiwa, wamefika mbali sana, na wewe unatamani kuwa kama wao au kuwazidi wao, na wao walikuwa kama wewe wakati huu saizi unavyohangaika kutafuta maarifa. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke. Tunaona labda pengine kama unapitia shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, labda watu ambao umeambatana nao ni wale ambao wanakukatisha tamaa. Ni vizuri sana uweze kutafuta watu ambao watakusaidia, watu ambao wanakuelekeza na kukutia moyo, sio watu ambao wanakukatisha tamaa. Kwa hiyo muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi, marafiki sahihi ambao watakuwa wanaendana na maono yako, lakini pia watakuwa wanasapoti maono yako, kwa maana kwamba watakuwa wanakushauri, wanakuelekeza, lakini pia kuna wakati ambao watakuwa wanasapoti maono yako. Labda wanaweza kusapoti kwa kutangaza jina lako, wakatangaza jina lako na kipaji Chako ambacho unakuwa unakifanya, uwezo wako, maarifa yako, ujuzi wako. Kwa hiyo sasa ukipata marafiki wa namna hiyo, wakisimama, wakikutangaza, wakilitaja jina lako na kalama au kipaji ambacho unacho, mwisho wa siku sasa watu hawa watakuja kwako, watakuja kukuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu ya huyo rafiki, kuna nguvu ya hawa watu ambao unawahitaji. Kuna mahali wewe peke yako hautaweza kusimama na kujitangaza. Unawahitaji watu ambao tayari wapo mbali, unawahitaji watu ambao tayari wameshainuka, wamefika mbali kwenye maisha yao. Sasa kwa kupitia watu hawa wataweza kukusaidia na wewe kuweza kuvuka katika hatua moja hadi nyingine. Kwa hiyo muombe Mungu akukutanisha na watu hawa marafiki sahihi ambao watakusaidia. Kumbuka kwamba wewe peke yako hauwezi. Usijiamini kusema kwamba kwa kuwa wewe upo peke yako basi utafanya wewe peke yako maisha yako yote. Kumbuka kwamba hicho ni kipaji. Kipaji ni watu, na watu ndio watakusaidia wewe kuweza kupata pesa, lakini pia watakusaidia wewe kuweza kuonekana na kujulikana zaidi, na huduma yako au karama yako kuweza kujulikana na watu, lakini pia kuweza kuwa ni mtu ambaye una ushirika na watu wengine. Kwa hiyo sasa usifiche karama yako. Kama una hiyo karama ioneshe kwa watu, lakini pia tafuta watu ambao watakuwa pamoja na watakuwa karibu na wewe, wanakuelekeza. Au unaweza ukatafuta mlezi ambaye unamuona kabisa huyu anafaa kukulea, na ukiangalia ana huduma kama yako au ana kipaji kama chako au anaendana na baadhi ya karama kama za kwako. Kwa hiyo sasa ukipata watu wa namna hiyo watakusaidia ili kuweza kufika pale ambapo unatamani. Kikubwa usikate tamaa, haijalishi, kwa sababu kuna watu ambao wapo wanakatisha tamaa, wanakuambia hutaweza, wanakuambia huwezi, wanakuambia vitu ambavyo wao wanaona wewe unaweza ukafanya, lakini wewe moyoni mwako una jambo tofauti kabisa na lile ambalo marafiki zako au ndugu zako au wazazi wako wanalisema. Kwa hiyo sasa wewe ni vizuri uweze kusikiliza sauti yako ya ndani. Sikiliza ndani kitu ambacho kinasema na wewe. Je, kazi gani au kipaji gani ambacho kinafaa kwako na unakiweza? Kwa hiyo sasa ukisikiliza sauti ya ndani itakusaidia wewe kuweza kudumu kabisa kwenye kipaji chako na kufika mbali kabisa sana katika maisha yako. Kuna wengi ambao huduma zao, vipawa vyao vimekufa kwa sababu ya kusikiliza watu, na mwisho wa siku vipaji vinakufa na unajikuta unafanya kipaji ambacho sicho cha kwako, na mwisho wa siku haufiki mbali, haufanikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeingilia kipaji cha watu. Kwa hiyo sasa tulia kwenye kipaji chako kama umeshakijua. Kama hujakijua, muombe Mungu atakusaidia, utaweza kujua kipaji chako na utaweza kukitumia ipasavyo.